So wakati 2 days ziliisha, nikasema ai, nataka kwenda kutembelea mama yangu juu nilikuwa sijamuona. Nikampigia simu nikamwambia, "Mom, Sunday nitakuja nikutembelee." Kaniambia sawa, mimi nitakuwa church, utakuja tu kwa church yetu juu church yao sio mbali. Sasa wakati ilifika Sunday nikamwambia dad, kuna sikumwambia mahali nitaka kwenda juu ningemwambia angekubali juu anakuanga na hasira sana, ingawaje hakunisaidia, lakini kama baba anakuanga na hasira na wale wa
Bado anakasirika. Mm.
Sasa sikumwambia mahali naenda, nikamwambia kuna safari naenda, lakini nitarudi jioni.
Mm.
Si mimi nikatoka nikaenda. Sasa wakati nilienda nikaona mam, nikamwambia juu bado huko church, nataka niende nione wale watu walinileta jela, niwasalamie tu na niwashukuru kwa sababu wamefanya nimefunguka, at least nimekuwa mtu mwenye na reason wamefanya hata venye niko saizi naweza ni mtu na mnaweza ongea na mtu, naweza jieleza Sasa natamani tu kuwasalamia tu Si mama akasema ai, na itawezekanaje?
Mm. Mhm. Eh. Eh. Mm. Yes.
Nikamwambia mama, usikuwe na wasiwasi na mimi, mimi sio mtu mbaya, wacha niende.
Mm.
Si nikaenda.
Yes.
Sasa nikienda sikukuta mzee, nilikuta mama akiwa shamba.
Mm.
Kata aliniona alishtuka, alishtuka mbaya sana, hata nikamuita tu madhe. Wakati aligeuka hivi kuniona hivi, akashtuka. Nikamuuliza mama, unanijua? Ati hapana, nimekusahau. Nikamwambia mimi ni dadi juu naitwanga dadi nyumbani. Mimi ni dadi yule kijana aliendaga jela. Akasema oh, na umerudi kijana wangu? Nikamwambia eh. Akaniambia tuwake pole. Nikamwambia mimi nishapoa, ndio sababu nimekuja kuwatembelea.
Mm.
Nikamsalamia tu. Nikamwambia ah, nilikuwa tunapita kukusalamia. Mzee yako wapi? Akaniambia mzee ametoka. Nikamuulizia na huyo msichana wangu huyo ako wapi, huyo mwenye alinipeleka jela? Hapo hakunijibu, akasema hata yeye hajui mahali yako. Kumbe huyo msichana akikuwa sasa mtu mzima, sasa masista zangu alikujanga akapata hizo story, akikuwa na watoto wetu anamwambia ah, wewe ulipeleka anko yako jela, sijui nini ulimwambia, sijui amekufanyia hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati anakuwa hiyo kitu kumbe ilikuwa inamuaffect.
Inamuaffect. Yeah.
Sasa wakati amekuwa tu sasa dem tu, hata mtu anaweza katia kwa barabara huko, so akakuja akapata ile kitu kuna venye inamuaffect. Sasa kabla sijarudi wiki moja, alikuwa amezusha na nyanya yake akamwambia kwamba wewe ulifanya nikafunga anko yangu jela, na hiyo vitu ulikuwa unasema mliniambia niende niseme hivi na hivi. Ameita watu kwa kijiji. Sasa unajua mimi nikirudi nyumbani kwa kijiji, wakati nilifika wenye wananijua waliniambia, bwana, kweli Mungu alikuwa na sababu huyo mtoto mwenye alikupeleka huko juzi ndiye ameleta shida hapa, amepiga hadi nyanya yake, hata saa hii haijulikani mahali alienda.
Mm. Mm.
Alirudi akapiga nyanya yake kwamba akamwambia, wewe ulisema, uliniambia nifanye hivi, sasa mtaani watu wanitake, wanasema mimi nimefunga anko yangu, na kweli anko hakuna kitu alinifanyia hadi saa hii hata akai huko huko nyumbani, alienda akatafuta mahali babake yako.
Kai.